Wale ambao watulii kwenye ndoa inakuwa ni nini hasa? Leo kaolewa kaachwa, ndoa kapewa talaka, kesho kaolewa kaachwa, kwenye ndoa kapewa talaka, kesho kutwa, yani zile here and there, wanawake hasa inakuwa ni nini?
Ni hurka. Mwingine anaingia kwenye ndoa kwa matamanio, labda mwanamume ana pesa, akifilisika anasema yeye basi, anaachana naye. Yaani tamaa tu, anamwona tayari yule ana pesa, hajui pesa ni maua. Uchanua na kusinyaa. Kwa hiyo anaweza akaenda pale mwanamume mambo yake akawa mabaya, akasema hapa tena si pangu, anamuacha anatafuta mwanamume mwingine. Ushanifahamu? Na mwingine anaweza akaenda pale kwa tamaa tu, labda anamuona mwanamume mzuri, handsome, amuoe, au labda alikuwa na mke anasema, mbona Diva anapendeza, mbona labda mimi nikiingia mimi nitahudumiwa kama yule. Wengine wanaingia kwenye ndoa kwa tamaa tu. Mwingine anataka kumkomoa mtu, kumbe anajikomoa mwenyewe. Mwisho wa siku kwamba hawawezi kukaa kwenye ndoa. Mwingine anaingia kwa maslahi, au aonekane yuko fulani, aonekane mwanamke sana, yani bora sana, hodari sana. Kuolewa na kuacha sio fashion. Wala sio fashion. Sasa mimi nimeolewa na nitaolewa tena na nitaolewa tena. Sio sifa nzuri kwa mwanamke. Mwanamke mzuri ambaye anastahimili kwenye ndoa yake hiyo ambayo imejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kuvunjika inaweza kavunjika kwa njia yoyote ile, lakini pia hata ukiolewa na mwanamume mwingine watu wawe na jambo la kusema kweli Diva aliamua kwa sababu ya. Lakini wakurupuka tu, leo umeolewa Kinondoni, kesho umeolewa Ilala, kesho kutwa Ubungo, kesho kutwa Temeke, kesho Gangu, litakuchwea. Na utakuwa kama mpira wa danadana, watu wanakupiga tu. Wewe utajiona hodari, kumbe wapi? Unadharaulika, sio unashuka hasadhi yako. Si nzuri, tulia kwenye ndoa yako. Tulia, na kama kule ameshinda basi sehemu nyingine umeipata stara, basi tulia. Una haja wewe unaolewa kesho kutwa, unaolewa Jumamosi, Jumapili, unaolewa Jumatatu ya nini? Labda mwingine, mimi naogopa kuzini, basi naona kama hiyo tena hata kama imeruhusiwa na kidini, lakini unaifanya wewe, naona tena ndugu yangu, imezidi, si nzuri. Sio vizuri kuolewa hapa kesho macho kesho kutwa. Wanaume wote hao watakuwa wabaya kwako kweli, wote. Yaani wote watakuwa wabaya kwako. Wa kwanza atakuwa mbaya, wa pili, wa tatu.
Na watu wa namna hiyo hata marafiki hawanaga rafiki mmoja.
Lovey dovey.